Tulianza zamani enzi za mababu.
Mlianza lini?
Tulianza zamani enzi za mababu.
Kazi yenu nini?
Kazi yetu kilimo na kubangaiza.
Kazi yenu nini?
Kazi yetu kilimo na kubangaiza.
Mnaitwa wanani?
Tunaitwa Wabondo Bondo Tanganyika.
Mnaitwa wanani?
Tunaitwa Wabondo Bondo Tanganyika.
Mnaishi wapi?
Tunaishi Kawawa kata ya Kipapa.
Mnaishi wapi?
Tunaishi Kawawa kata ya Kipapa.
Asili yenu nini?
Asili yetu ngoma za utamaduni.
Asili yenu nini?
Asili yetu ngoma za utamaduni.
Kazi yenu nini?
Kazi yetu kilimo na kubangaiza.
Kazi yenu nini?
Kazi yetu kilimo na kubangaiza.
Tulinde mipaka yetu Tanzania, tulinde mipaka yetu Tanzania, tusije tukaingiliwa nao maadui wasiyetosheka. Watanzania tuwe macho, tulinde
mipaka yetu Tanzania, tulinde mipaka yetu Tanzania, tusije tukaingiliwa nao maadui wasiotosheka. Watanzania tuwe macho.
Tulinde mipaka yetu Tanzania, tulinde mipaka yetu Tanzania, tusije tukaingiliwa nao maadui wasiyetosheka. Watanzania tuwe macho. Tulinde.
Mipaka yetu Tanzania, tulinde mipaka yetu Tanzania, tusije tukaingiliwa nao maadui wasiotosheka. Watanzania tuwe macho.
Tanzania tuwe macho jamani,
Tanzania tuwe macho.
Wananchi tuwe macho mipakani,
Tanzania tuwe macho.
Viongozi we macho maofisini,
Tanzania tuwe macho.
Tulinde mipaka yetu Tanzania, tulinde mipaka yetu Tanzania, tusije tukaingiliwe nao mabepari wasiotosheka. Watanzania tuwe macho, tulinde
Mipaka yetu Tanzania, tulinde mipaka yetu Tanzania,
tusije tukaingiliwe nao maadui
wasiotosheka. Watanzania tuwe macho.
Tulinde mipaka yetu Tanzania, tulinde mipaka yetu Tanzania, tusije tukaingiliwe nao maadui wasiotosheka. Watanzania tuwe macho, tulinde
mipaka yetu Tanzania, tulinde mipaka yetu Tanzania,
tusije Mshikamano wa viongozi na umma kuwa kitu kimoja kwa maendeleo. Mama ye, na umma kuwa kitu kimoja kwa maendeleo. Lakini umma hauna amani. Lakini umma hauna amani. Kama una pesa utafia ndani. Kama una pesa utafia ndani.
Wajumbe ndugu zetu wa Tanzania, enyi viongozi wafanya kazi serikalini, mlituomba kura zenu kwanza mtusaidie, lakini huzuni umetukumba sana. Unapoumwa ukienda Maweni bila pesa huduma haipatikani. Hata kuweka mochwari maiti mpaka utoe pesa. Huzuni mkubwa umetukumba wa Tanzania. Msaada utoke wapi? Mama Samia watetele wanyonge, sio wote wenye uwezo wa kulipa matibabu. Mama tunaumia Samia, mama tunaumia mama, mama tunaumia.
Lakini umma hauna amani. Lakini umma hauna amani. Kama una pesa utafia ndani. Kama una pesa utafia ndani.
Hivyo ndivyo ilivyo kweli ndugu yangu wewe. Kama una pesa wewe ni mtu utafia ndani, hauwezi kupata huduma. Hospitali zote dawa zinauzwa, lazima utoe pesa ndugu na kucheulisha baba. Kama umefiwa na mtoto ukiweka mochwari bila kutoa hela hapati hiyo nafasi mama. Hata Batisti Maweni huduma ndivyo ilivyo. Tufanye nini? Mbunge Ngenda yetu akuomba, tufanye nini? Enyi madiwani yetu awaomba, wana wa Kigoma mlitulilia tukawapa kura. Leo mateso yametukumba, hatuna huduma hatuna huduma mama.
Hospitali zote
Dawa zauzwa.
Hospitali zote
Dawa zauzwa, ukanunue dawa ukatibiwe, ukanunue dawa ukatibiwe. La ajabu Maweni, ukienda unaambiwa nenda ukanunue dawa nje kule. Nenda pale kwenye duka iko pale nje, vuka barabara utapata dawa pale, lakini bei utaikuta pale 200,000, 100,000. Sasa una laki mama, umefia ndani. Kama una laki baba, umefia ndani. Tupate wapi huruma? Mwamule tuhurumie, Kenya yetu tazame. Baba twaumia, wanauma wa Kigoma baba.
Hospitali zote
Zauzwa. Waambie baba msaada.
Hospitali zote
Ukanunue dawa ukatibiwe, ukanunue dawa ukatibiwe. Wacha kaulize.
Umae
Wahangaika
Umajama wahangaika, tunawashauri wafanyakazi, tunawashauri wafanyakazi,
mnahudumia umma ninyi mjihadhari. Mnahudumia umma ninyi mjihadhari. Wafanyakazi.
Kongo na Burundi patoke vita, wananchi kukosa amani Kongo ndiyo yametukuta leo mama. Usipotoa rushwa hauna msaada. Nenda Burundi, hayo ndivyo yalivyo. Ndiko maana kumetoka vita, wakimbizi wamejaa Nyarugusu.
Umae
Hangaika.
Umajama tunawashauri wafanyakazi, tunawashauri wafanyakazi, mnahudumia umma ninyi mjihadhari.
Hangaika, Baba,
Mnahudumia umma ninyi
baba, mjihadhari. Jihadharini sana baba, kazi zenu nzuri ndiyo maombi ya raia. Raia kama hawa waombei tena, hamna baraka. Nitafuteni kwenye kampeni, mlisema mtatupa huduma, mlisema iko wapi huduma? Imepotea, imepotea. Madiwani hawaonekani, wamepotea. Madiwani hawaonekani, wamepotea. Kututetelea hakupo tena, hadi za bure. Hadi zenu zimekwenda na maji mto wa Lutale. Hadi zenu zimekwenda na maji mto wa Lutale baba.
Waambie baba. Hayo ndiyo
yaliyojitokeza. Sema.
Hayo ndiyo yaliyojitokeza Kongo na Burundi, kwa viongozi wasio waadilifu, kwa viongozi wasio waadilifu wanasababisha Tanzania yetu kubeba mzigo wa wakimbizi.
Mama,
Wakasababisha Tanzania yetu kubeba mzigo wa wakimbizi.
Angalieni majira yanavyojitokeza. Hivi mvua tumeipata mwezi wa 12, hiyo ni hasara kubwa. Ndiyo maana mafuriko yatakuwa, majumba sasa yameanza kubomoka, mazingira yamechafuka, hakuna miti, miti kukatwa ovyo. Kashuhudieni, kashuhudieni, misitu yamekwisha. Wapi huduma itapatikana? Hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu Baba, alitupa misitu kwa sababu ya wakimbizi, tena ardhi imechoka. Baba. Mvua za mvuli hazipo tena, mvua za mvuli hazipo tena, kuchafua mazingira kumekithiri wa Tanzania. Hiyo ni hasara imekwisha kutufika, hiyo ni hasara imekwisha kutufika wa Tanzania. Baba, baba, baba.
Hayo ndiyo
yaliyojitokeza. Imba.
Hayo ndiyo
yaliyojitokeza Kongo na Burundi, kwa viongozi wasio waadilifu, kwa viongozi wasio waadilifu
wanasababisha Tanzania yetu kubeba mzigo wa wakimbizi. Wakasababisha Tanzania yetu kubeba mzigo wa wakimbizi.
Hiyo ndiyo Bondo Tanganyika hiyo. Watoto wa Mombasa.